Vijana, leo bwana, nataka nikueleze misemo na hadithi yake na maana ya kuitumia misemo hii. Ndiyo, tunasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Tunasema mtaji wa masikini ni juhudi zake mwenyewe. Kwa kuwa mwenzangu elimu hukupata. Sasa basi, tunapozungumza hadithi ya umasikini, hadithi ya umasikini ni hadithi ambayo inaweza kuondolewa. Hadithi ya umasikini ni hadithi ya nyavu iliyotoboka ambayo haiwezi kuvua samaki. Lakini kuna uwezekano hadithi hii ya umasikini ikaondolewa, kwa sababu tukisema tunapompa pombe mlevi ili asahau shida yake, tusisahau pia kumpa maskini mtaji ili aanzishe nguvu yake na mafanikio. Leo na rafiki zangu hawa, mzee wangu, najaribu kidogo kuangalia namna gani. Jamani, salama? Mipango ipi? Leta tu mkono, usio na shida. Leo mimi nataka niwashike mkono.
Ndio.
Ndugu zangu, nataka niwashike mkono.
Sawa sawa.
Kwa sababu nataka nilitoe neno mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Ndio.
Nataka niwape mtaji masikini ili watumie nguvu zao.
Sawa.
Hii kidogo inaweza kuwatosha mkaanzisha mipango hapa mlipo, mkaona ni namna gani mnaweza kujiinua kwenye maisha.
Ndio.
Sawa sawa, ndugu zangu, tuko pamoja. Connect with these people. Nashukuru sana.
Blaza, na nini kuja kutuinua ndugu zako kama hivi, tuko katika hali ya chini?
Naam. Kwa sababu kila binadamu yuko sawa.
Naam.
Binadamu yeyote awe maskini awe tajiri yuko sawa. Uumbwaji haujakuacha wewe na mimi. Kwa hiyo mimi napokuona wewe kwa mazingira haya, najua unajitafutia, unapambana ili kujitoa hapa ulipo.
Ndio.
Kwa hiyo nimeguswa na hii, nimeona mnatumia jitihada zenu kwenda kwenye mafanikio, na mafanikio yapo, yanahitaji jitihada, kujituma, kufanya kazi na mengine yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo ndugu yangu, asante sana, tutawasiliana.
Umetuinua sana. Asante ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yetu.
Asante Asante sana.
Tuko pamoja sana.